Okay. Mambo vipi guys? Leo katika hii video nataka niongelee au niwaelekeze kuhusu function. Kuna mdau mmoja kanitafuta kuwa bwana, hebu naomba uelezee hii function vizuri katika language yetu ya Python. So katika hii video nitaelezea karibu vitu vyote, nitaelezea kila kitu na nita clear all doubts kuhusu function katika programming language yetu hii ya Python. So baki na mimi, like, share na subscribe katika hii channel. Okay, naomba tuanze. So in short, katika kama mnavyoona hapa natumia Visual Studio Code na nimetengeneza folder kabisa hapa, nimeleta Python. So tunaanza kukodi. Hebu ni create file hapa, nilite function.py. Okay, so hebu tuelekezane nini maana ya function. Function ni kikundi cha kodi ambacho kikiitwa kinafanya kazi fulani. Maana yake nini? Katika hicho kikundi cha kodi unaweka logics au logics hizo hizo, unaweka logics mbalimbali ili hii function endapo mtu ataiita basi zile logics au zile kazi ulizoandika mule kwenye hicho kikundi zitokee. So hiyo ndio maana fupi ya function. Okay? Na function vile vile ikiitwa inaweza ika return data. Ku return maana yake inaweza ikakurudishia kitu fulani wewe uliita, na sometimes inaweza isikurudishie. Kwa ni wewe unayetengeneza function yako ndo unayeamua kuwa hii function mtu endapo ataiita basi impe kitu moja mbili tatu. So hebu tuangalie jinsi ya ku create function. Kwanza, ili u create function lazima utangulize ili neno def, def, def. Hii maana yake ndio kitu ambacho kinaitambulisha kuwa hii ni function. Baada ya hapo unafuata na jina la function, labda nasalimia. Umeona? Baada ya hapo unafuata na mabano. Baada ya hapo unafuata na hizi nukta mbili. So hii ndo basic, huu ndo msingi wa kutengeneza function. Umeona eh? So humu ndani ndo unaweka kodi zako au logics mbalimbali ili hii function endapo mtu ataicall basi ifanye kitu hicho. Kwa mfano naweza nikaandika humu kuwa labda mtu akicall hii function imsalimie mambo vipi. Kwa nita print mambo vipi, uko poa. Nita save hapa file, then hapa nitaenda nita run ili file. So file letu linaitwa function.py. So nitaanza Python 3 then function.py. So hapa ndo jinsi ya execute ili file. Baada ya hapa nitabonyeza okay. Umeona hapa hakijatokea chochote. Kwa nini? Kwa sababu hii function hatujaiita, tumeitengeneza tu, lakini ili ifanye kile kitu tulichokikusudia inabidi tuiite. So hapa ndio maana huoni chochote, hamna mambo vipi, upo poa, hamna hapo, kwa sababu hii hatujaiita. So hebu tuone ni jinsi gani ya kuiita hii function, jinsi ya kuiita hii function. Okay, ili kuiita hii function inabidi kwanza uanze na jina la function, baada ya hapo ufuate na mabano. So nitasema nasalimia hivi hizi tu, nita save. So hapa nimetengeneza, hapa nimeiita. So hichi kitendo cha kuiita itafanya hivi vitu vyote vilivyopo kwa ndani viwe executed au vitokee. So hapa kwa sababu nimeiita, inabidi hapa nikirun hapa Iniambie mambo vipi, upo poa? So tutest hapo function py. Unaona hapa? So mambo vipi, upo poa? So huo ndo msingi jamani. Tumezungumza vitu viwili hapa, jinsi ya kutengeneza function, vile vile jinsi ya kuiita au kuicall function yetu ili vile vitu vya ndani vilivyopo ndani yake vitokee. Umeona? So huo ndo msingi, okay? Sasa hapa tuzungumzie kitu cha pili. Kuna function ambazo ndani yake zinakuhitaji wewe uzipe data fulani ili zitokee, na kuna function ambazo ndani yake hazihitaji hivyo vitu uviweke ili zitokee. Kwa mfano if function kwenye mabano hapa haihitaji chochote, umeona eh? So ukiiita tu itakwambia mambo vipi, upo poa. Lakini kuna aina ya function ambayo ndani yake lazima upass kitu ili itokee. Kwa mfano naweza nikasema def na salimia mtu hapa, nikaweka jina nikasema print mambo vipi, then hapa nikaweka jina. So hii maana yake hii ni function ambayo ndani yake ili uiite ili itokee lazima utangulize jina. Kwa endapo uta call if function bila kuweka jina hapo, lazima itakataa, itakuletea error kuwa kuna vitu umekiuka, kuna hatua umekiuka, kuwa mimi nataka unipe jina ndo nifanye kazi. Sasa wewe haunipi hicho kitu, unategemea nini? Hebu tutest jamani hapa. Hebu ni iite hii kwanza, nasalimia mtu. Umeona kwa hapa sijaweka chochote, sijapasi chochote kile, umeshaelewa? So nikienda nikirun hapa, lazima ina let error, inakataa kuwa bwana, kuna kitu kime miss, kuna argument ime miss, kuna kitu kime miss. Kitu gani? Jina. Umeshaelewa? Na hapa hata unavyoona, ukiona imekuandikia mstari mwekundu ujue hapa kuna vitu havipo sawa. Sasa ili hii kuiweka sawa, inabidi hapa ndani yake utangulize au upass jina, uweke jina. Kwa mfano mimi naitwa Pasco jamani, so Pasco hivyo. Hebu tu clear hapa, tu run tena. Umeona? So sasa hivi vitu vyote vimeenda sawa. Mambo vipi Pascal? Kwa hicho kitu vile vile ukifahamu kuwa kuna function ili zitokee lazima upass data. Kwa mfano hapa naweza nikasema labda ili uicall if function inabidi upass jina na umri, alafu hapa nikaja nikaongeza kwa iprint una miaka, sole miaka, umri, save hapo. So unavyoona hapa imekataa. Kwa nini? Kuna vitu vimeenda tofauti. Hii inataka upass jina na umri, ila wewe umepasi jina tu peke yake, so vile vile lazima itakataa. Kwa inabidi upasi vitu vyote, upasi jina na upasi na umri. Umeshaelewa? So hivi vitu ili uzifahamu function vizuri, inabidi ufahamu pia kwa kuna function zinataka upasi kitu. So nikienda hapa nikirun hapa, lazima itakataa kuwa bwana, kuna kitu kime miss. Kitu gani? Umri. Inabidi upasi umri hapa. So hapa ili hii ikubali inabidi upasi umri pia. Kwa mwanzo ilikataa kwa sababu hatukupasi umri. So tukipasi sasa umri, mimi na miaka 22 sasa hivi jamani, itakubali. Tu save hapa, tu run. Umeona? So Vitu vimeenda hapo. Mambo vipi Pasco, una miaka 22. So kitu hicho jamani ni muhimu pia ukifahamu kwenye function kuwa kuna function zinataka upass data ili zifanye kazi. Unaona? So hizi tunazozipass hapa wanaziita argument. Zinaitwa hivi argument. Unaona? So hichi kitu inabidi ukifahamu pia. Unaona? Sasa hapa vile vile tuangalie kitu kingine hapa hapa. Hapa vile vile unaweza ukaiambia function yako kuwa endapo mtu asipo pass data hii, basi data hii itumike. Kwa mfano hapa naweza nikasema oya, kama mtu haja pass umri usilete error, usikatae. Wewe cha muhimu tumia umri huu hapa. Sijui umeshaelewa hapa. So hii hata kama hapa sito pass chochote kwa ajili ya sehemu ya umri, itatumia umri huu miaka 22. Test hapo jamani, clear? Umeona? So endapo mtu akipass umri, basi umri ambao mtu kapasi hapa ndio utakao tumika. Kwa mfano naweza nikasema na miaka 30 hivyo. So umeona, kwa kuna kuwa na tofauti fulani, kuna kuwa na utofauti. Vitu hivyo lazima uvifahamu. So hii inasaidia pia, umeona. Kwa hiyo inabidi ujue kuwa vile vile kuna function ambazo endapo haujapitisha data yoyote ile, ukiambia kuwa hey, endapo mtu asipopitisha huu umri, basi tumia umri huo, vile vile linaenda na linakubalika. So hilo inabidi ulifahamu jamani. Baada ya hapa tuangalie function ambazo zina return kitu. Ku return kitu maana yake ukiziita zinakugea kitu fulani. Hii function yangu hapa haireturn chochote, hainipi chochote. Yenyewe inachokifanya tu ni kuprint tu kwenye kio hapa, mambo vipi, sijui dash dash dash. Lakini kuna function ambazo ukiziita zina return kitu fulani. Kwa mfano naweza nikasema def jumlisha, au nikasema ya jumlisha hapa, nikasema upass namba ya kwanza, namba ya pili, then nikasema return. Return maana yake rudisha namba moja jumlisha namba mbili. Sijui hapo umeshanipata. So maana yake nini? Hii function ya sorry, nina kigumizi. Hii function ya jumlisha ukiicall maana yake itakuletea jumla ya namba moja jumlisha namba mbili. Sijui mmenisoma hapo? Na tumeshazungumza kuwa hii function inabidi hii namba upass, usipopass ita return error. Labda utumie default zile tulizungumza mwanzo, kwa labda useme kwa mtu asipo pass namba mbili labda itumie namba 5. Umeshaelewa? So hapa tuki call hii, tuki call jumlisha, tukapass 10 na 10, kwa namba ya kwanza ni 10, namba ya pili ni 10. Hii function itaturudishia 20, itareturn 20. Umeshaelewa? Sasa na ili hii 20 uione, inabidi hichi kitu ambacho hii function ina return tukihifadhi kwenye variable fulani. Kwa mfano hapa tukatengeneza variable tukasema jumla ni sawa sawa na jumlisha. Umeona hii? Kwa maana yake ni tuki call hii hapa jumlisha, tukipass 10 na 10, itaenda itajumlisha hizi namba mbili. Baadaye hiyo jumla ilitani, kisha ilitani kwetu tutahifadhi kwenye variable ya jumla. Kwa hiyo tuna Tunategemea hapa jumla hii ibebe 20. Kwa hiyo tu print jumla. Umeona? Clear hapa. Umeona? So hii function hapa ina return, ila hii hai return chochote. Yenyewe tukiita hai return chochote. Umeshaona? Na unaona utofauti wa hii. Hii tukiita ili kile kitu ili return tukione au tukichukue tukifanyie manuva, inabidi tukihifadhi kwenye variable fulani. Kwa mfano hapa tumehifadhi kwenye variable yetu ambayo inaitwa jumla. Umeshaelewa? So hicho kitu pia inabidi ukifahamu, inabidi ukifahamu vizuri, ufahamu function zipo 1 2 3. Kwa hii function hii inaitwa hii tuite hai return au haiturudishii chochote. Umeshaelewa? Ila hii tuite ina return, inaturudishia jumla ya namba. Unaona? So hii tume call hapa. Baada ya call yale matokeo au kile kitu ina return tukakihifadhi kwenye variable ya jumla. Umeona? So this lipo hivyo. Sasa hapa tuone utofauti. Je, tuone hii labda nasalimia mtu, umezungumza kuwa bwana mwalimu, umezungumza kuwa hii nasalimia mtu haireturn chochote. Nithibitishie. Umeona? Hebu nikuthibitishie. Hebu ni create variable kuwa salamu ni sawa sawa na equal function ya nasalimia, labda nikapass jina Daudi, nikapass umri miaka 40. Umeona hivyo? Alafu baadaye print salamu. Utaona hii salamu haina chochote ndani yake. Ninavyomaanisha haina chochote kwa nini? Kwa sababu hii function hii hairitani chochote. Na maana hata mwenyewe unaona kama kuna error. Kuna error maana yake hii syntax. Umeona eh? Sasa hapa nahisi unaona. Ngoja kwanza nikuonyeshe. Umeona? Hii maana yake tume call, tumeita hii function yanasalimia mtu, tukapass Daudi, tukapass na 40. Hii kwanza ita print kwenye kioo chetu. Mambo vipi Daudi, una miaka 40 hivi. Umeona hapa? Umeona? Ili kuthibitisha kuwa hii haireturn chochote, kile inacho return tumekihifadhi kwenye salamu, alafu tuka i print salamu. Salamu tulivyo i print imetuletea nani? Nani maana yake jamani? Nani? Nani maana yake hamna kitu. Hamna kitu. Unaona? So hii inatuthibitishia kuwa salamu hii haina chochote ndani yake. Nani maana yake hamna kitu. Umeona? So hii function ya hivi haireturn chochote. Ingekuwa ina return kitu humu ndani yake tungeona kitu fulani, data fulani. Umeona? Ila hamna data, maana yake nani haijabeba chochote. Salamu haijabeba chochote. Kwa hiyo inabidi ufahamu jamani kuwa function zote ambazo zina return kitu huwaga kunakuwa na return keyword, kunakuwa na neno return, lakini ambayo haireturn chochote inakuwa return haina. Jamani, narudia hichi kitu kukazia kwa sababu kuna mtu alizungumza kwa jamani, hizi return sizifahamu, sijui nini, sijazielewa. So return function ambayo ina return ndani yake inakuwa na return keyword, inakuwa na neno return, ila ambayo haireturn haiwi na Neno return. Kwa hii ina return kitu, hii hai return kitu. Umeona? Kwa huo ndo msingi wa function, msingi wa kuzielewa function zipoje na zinafanyaje kazi. Na hii hapo nimezungumzia mambo mengi mengi mengi, na nitakuwa nimeeleweka japo sifahamu jamani, endapo mmenielewa au hamjanielewa. Ila endapo haujanielewa, comment hapo chini, then nitajaribu kukuelewesha vizuri, nitakuelewesha vizuri ili uelewe endapo haujanielewa. Ila endapo umeelewa na hii video umeona ni msaada kwako, like, comment na subscribe please. Naomba mnisupport jamani, hii channel ni mpya kabisa, so vile una ni support una energy ya kutengeneza video, kutengeneza tutorial za Kiswahili kwa ajili yenu. Umeona eh? So nimezungumzia vitu vingi, nimezungumzia jinsi ya kucreate function, nimezungumzia function ambazo zina return, nimezungumzia jinsi ya kucall function, umeona, nimezungumzia jinsi ya kupass hizi argument au kupass vitu kwenye function, nimezungumzia jinsi ya kutumia default value kwa ajili ya hizi argument. Endapo mtu hajapass basi itumike hiyo default value. Na hisi jamani, mtakuwa mmenielewa. Endapo haujanielewa, sijapenda na natamani sana uniambie kwenye comment hapo chini ili nijue ninakusaidiaje jamani. Okay, so na sign out. Bye bye, muwe na siku njema. Bye.